Usikimbilie kujenga nyumba za namna hii kama mifuko yako imetoboka. Na maanisha usikimbilie kujenga nyumba zenye mwonekano huu, zenye mpangilio huu kama hauna pesa za kutosha. Sasa hapa utatumia tofali za blocks 3000, lakini pia bati 40 za futi 10 na mbao za kenchi ni 100 kamili. Katika detail hizo au taarifa hizo unaweza kukamilisha jengo hili hapa na likakamilika vizuri kabisa. Changamoto iko vipi mpaka nakwambia hivyo? Sawa, unapojenga jengo la hidden roof la namna hii hapa, litakuhitaji ufanye maboresho ya mara kwa mara kuhakikisha jengo lako linakuwa imara. Kwa hiyo kama unajua huna uwezo wa kifedha, hizi sio nyumba ambazo zinakufaa wewe, kwa sababu hizi ukizijenga wewe utafanya jengo hilo liwe boma au gofu kwa muda mfupi sana. Kwa wale ambao wanapenda majengo haya, basi naomba nikuambie tu ya kwamba haya ni majengo ambayo yana gharama kubwa na kuliko hata ikijengwa kawaida kwa bati la kawaida. Gharama yake inakujaje? Ni kwamba jengo hili linapokuwa linajengwa litahitaji kufanya maboresho ya mara kwa mara karibu kila mwaka. Endapo utajenga jengo hili kwa bati la kawaida, unaweza ukakaa mpaka miaka 6 bila kufanya maboresho yoyote yale pale. Kwa hiyo unaweza kuona gharama ambayo utaitumia kufanya maboresho ndani ya miaka 6 inaweza ikawa zaidi hata ya gharama utakazotumia kununua bati, kwa sababu changamoto au tofauti wa gharama za ujenzi huwa ni kwenye bati tu. Sasa hili ni kuachia wewe kama zoezi, unaweza ukalifanyia kazi baadaye. Ni kuambia tu ya kwamba hili jengo lina vyumba vitatu vya kulala. Chumba kimoja ni master, chumba kimoja ni self, chumba kimoja ni single. Hapa tofauti ya self na master inaonekana kwa sababu master iko na dressing area, kwa maana sehemu ya kubadilishia nguo, ambapo kwenye self hakuna hicho kitu. Lakini kuna choo cha public, kuna chumba kimoja ambacho ni single. Chumba single chenyewe inafahamika huwa hakina chochote ndani, ni chumba tu. Kwa hiyo unaweza kuweka kitanda chako kulala humo na nafasi inatosha. Lakini kuna choo cha public kwa ajili ya muhusika ambaye anatumia chumba hicho ambacho hakina choo ndani. Kuna sebule kubwa ya kutosha tu, yaani hapo ni sebule ya kujimwaya mwaya, yaani sebule ambayo watoto wanaweza hata wakageuza kiwanja cha mpira. Lakini kuna dining, sehemu ambako utaenda kupata chakula hapo, pamoja na jiko lenye nafasi kubwa sana. Ina maana jikoni hapo, kutokana na namna ambavyo tulipo sasa, tunatumia zaidi makabati na kuhifadhi baadhi ya vyakula katika makabati hayo badala ya kutumia chumba kama store kwa ajili ya kuhifadhia vitu vivyo katika eneo hilo. Kwa hiyo kama utataka uwe na store pia, unaweza ukaifanya jengo hili lisiwe na matumizi sahihi, yaani usiweze kutumia kila space au kila nafasi iliyoko katika jengo itumie ipasavyo, kwa sababu unapoweka makabati, yale makabati yanakupa nafasi vile vile utakavyokuwa na store. Kwa hiyo ndio maana majengo mengi ya kisasa yanakuwa yanakosa store, kwa sababu makabati yanatupa fursa ya kuweza kuhifadhi vyakula, kuhifadhi vitu ambavyo tutavitumia wakati wa kuandaa vyakula eneo la jikoni. Na store ya jikoni ni kwa ajili ya kuhifadhi vitu vitakavyotumika kuandaa chakula peke yake. Hatutegemei kuona mtu akihifadhi mfuko wa simenti store ya jikoni, kwa sababu unaweza ukahatarisha hata afya ya watakaokuwa wakitumia chakula katika hilo jengo. Upana wa jengo ni mita 12.6 na urefu ni mita 11.3 katika kiwanja chenye upana wa mita 15 na urefu wa mita at least 16 unaweza ukajenga hili jengo vizuri. Naposema 16 na maana ya kwamba nafasi iweze kubaki kwa maana ya mbele na nyuma, lakini pia na mbavu zote iweze kujinafasi, jengo lisikubane sana. Muonekano wa jengo ndio kama ambavyo unaweza kuona. Narejea mwanzo, nimesema kama unajua hauna pesa za kutosha, usikimbilie kujenga haya majengo, yatakuumiza kichwa kwa sababu yanahitaji maboresho ya mara kwa mara. Lakini kwa wale ambao wanajenga kama fashion, ujenzi kwao ni fashion na maboresho kwao sio kitu cha kupigiwa kelele sana, na sio kitu, yani tunasema sio tatizo sana. Basi jengo hili hapa ni zuri sana na lina mvuto kweli kweli. Popote pale utakapolijenga, basi hii ni icon ya mtaa, of course inaweza ikawa nembo ya mtaa kwa eneo lolote lile pale, hata mahali ambapo kiwanja chako kilipo. Nafikiri hakuna jengo zuri na lenye muonekano mzuri kama hili hapa. Uzuri wa hili jengo katika kupaua haliwezi kuleta ugumu sana, na ndio maana sijazungumzia issue ya kuvuja, kwa sababu jengo hili linamwaga maji nyuma moja kwa moja, kwa maana bati lake upande wa nyuma linamwaga maji nyuma moja kwa moja. Hii huwa inaongeza ufanisi zaidi na kupunguza riski au kupunguza uwezekano wa jengo kuvuja, kwa sababu maji yake hakuna sehemu yatakata kona, hakuna sehemu yatatafuta mkondo wa maji. Kwa hiyo kutokana na sababu hiyo, maji hayatakuwa changamoto katika hili jengo, kwa sababu maji yake yatashuka nyuma Moja kwa moja kama ambavyo unaweza kuona, na huko ndiko nyuma kwenyewe. Hiyo ni veranda ya upande wa jikoni. Yes, na huu ndio muonekano wa jengo kwa upande wa nyuma. Ina maana bati letu litamwaga maji nyuma moja kwa moja. Hii itakupunguzia ugumu na itakupunguzia pia ugumu wa kutafuta mafundi wa kuweza kupaua jengo lako, kwa sababu hapa fundi yote wa kupaua jengo anaweza kukufanyia kazi yako vizuri tu na jengo lako lisiweze kuvuja. Ndiyo namaanisha hivyo, kwa sababu sasa hivi hatulazimiki kuchimba ukuta kutengeneza vitu ambavyo vinakuwa sio kuweka masimenti na nini, kwa sababu unaweza ukatengeneza mfereji mzuri na ukatumia gundi maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba bati lako linakuwa salama na halitapata kutu wakati ambapo utakapokuwa umeunganisha ukuta na bati. And then baada ya hapo utaukava ukuta wa juu pia pamoja na bati kuhakikisha kwamba maji yale yasidondokee ukuta wa juu wa jengo lako. Nafikiri hili ninavyoliongea mafundi wanakuwa wananielewa zaidi, hasa mafundi wa kupaua kuliko wewe ambaye unanisikiliza hapo. Ina maana hapa kile ambacho utakachokuwa unakielewa ni vyema ukakichukua, kwa kile ambacho ukielewi nafikiri wengine unaweza kawa wanakielewa. Kwa hiyo nisije kuwa mwalimu sana wa kufundisha vitu, cha msingi ni kwambie tu ya kwamba ramani kama hizi na zingine nyingi unaweza ukazipata katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa page yetu ya Makazi Mpanda, na pia nikwambie tu ya kwamba ukisubscribe YouTube channel yetu utapata videos nyingi zaidi kuzitazama na kuendelea kuangalia ramani nyingi nyingi tofauti tofauti. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.